Rais, wanahabari na wadau wa habari kutoka kila kona ya Afrika wanakutana hapa Tanzania wakati dunia ikishuhudia mabadiliko makubwa ya sayansi na teknolojia kiasi cha kulazimisha tasnia ya habari pia kubadilika ili ikidhi mahitaji ya wakati na mazingira. Wanahabari wa Afrika wanakutana nchini kwetu wakati ambao tasnia ya habari katika bara la Afrika ina wajibu wa kusimama imara kuhakikisha rasilimali za bara hili zinakuwa baraka kwa bara hili na si chanzo cha machafuko na mateso katika bara letu. Mheshimiwa Rais, wanahabari wa Afrika wanakutana leo hapa nchini wakati ambao haja ya kulinda utamaduni wetu, uhuru wetu kwa ujumla inaongezeka kila kukicha. Katika dunia ya utandawazi, vyombo vya habari haviwezi kukwepa jukumu la kulinda utajiri wa utamaduni wa bara hili, mali asili zake na urithi kwa ujumla wake. Mheshimiwa Rais, tunakutana kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani huku haja ya kuelimisha jamii juu ya fursa zilizomo kwenye maendeleo ya kidigiti nchini na duniani ikiongezeka sana. Wanahabari wa Afrika tunakutana hapa leo huku kukiwa na haja kubwa ya watetezi wa haki za wanahabari na vyama vya wanahabari katika bara hili na nchini kwetu kuwa na ajenda zao zinazotokana na wao na mazingira yao badala ya kutegemea ajenda kutoka kwa wafadhili. Umoja na mshikamano ulioonyeshwa hapa katika siku hizi mbili za maonyesho na kongamano ni ushahidi tosha kuwa, Mheshimiwa Rais, tasnia ya habari katika bara la Afrika iko tayari kutimiza wajibu wake kwa nchi moja moja na kwa bara zima la Afrika. Inawezekana ikiwa kila mmoja wetu ataamua kutimiza wajibu wake. Mheshimiwa Rais, kwa nchi Tanzania inaadhimisha uhuru wa vyombo vya habari duniani ikiwa tumeshuhudia hatua kadhaa za kisera na kiutendaji zilizochukuliwa na serikali ya awamu ya sita unayoiongoza katika kuboresha, kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari nchini na uhuru wa kutoa mawazo. Hatua kadhaa ulizochukua Mheshimiwa Rais katika kuboresha na kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari nchini sio tu faraja kwa wanahabari na afya kwa maendeleo ya nchi yetu, bali pia zimeonyesha uumini wako wa dhati katika uhuru wa kujieleza au kutoa mawazo, lakini ukomavu wa kiuongozi, na hili limeweka alama nzuri nchini, barani Afrika na dunia sasa inatambua. Mheshimiwa Rais, kuzitaja hatua kadhaa za kiutendaji ambazo umezichukua ni pamoja na kuhakikisha kwamba kila mara milango yako iko wazi wanahabari wa ndani na nje ya nchi wanapohitaji kukuona. Bila shaka wenzangu ni mashahidi, kila mara walipotaka kukuona na kufanya mahojiano na wewe ulikuwa uko tayari. Umefanya interview nyingi kupata kutokea katika historia ya nchi yetu kama rais wa nchi yetu. Rais, tunakushukuru sana. Lakini rais, uliagiza vyombo vyote vya habari ambavyo vilikuwa vimefungiwa huko nyuma vifunguliwe, na hapa vyombo kadhaa vimefunguliwa na mwenyekiti ametaja hapa magazeti kwenye platforms za online, na hatua kadhaa zimechukuliwa. Bila shaka rais anastahili makofi na kutiwa moyo kwa uamuzi huu. Lakini Mheshimiwa Rais, uamuzi wako leo wa kuamua kuja kushiriki na wanahabari katika siku yao ya kuadhimisha uhuru wa vyombo vya habari duniani, Rais, imevunja rekodi kupata kutokea katika historia ya uhuru wa nchi yetu. Rais, hongera sana. Tunakushukuru Rais, umevunja rekodi. Miaka karibia 50 na kitu ya muungano wetu na uhuru wetu haijapata kutokea. Rais, asante sana. Mheshimiwa Rais, zipo hatua kadhaa umechukua za kisera katika kuboresha na kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari nchini katika kipindi kifupi ulichoongoza nchi yetu, nazo zimeacha alama kubwa sana kwenye sekta ya habari. Hatua hizo ni pamoja na uamuzi wako wa kuunda wizara maalum ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Muundo huu ulikuwa ni kilio cha wanahabari kwa muda mrefu. Wewe umelitatua, Rais, tunakushukuru na nakushukuru kwa kuniamini kuiongoza wizara hii. Lakini mara tu ulipoingia madarakani, uliagiza bila kumumunya maneno kuwa sera, sheria, kanuni zote zinazopigiwa kelele zipitiwe upya ili kuwezesha tasnia ya habari kukua na kutimiza majukumu yake bila shida. Mpaka sasa, Mheshimiwa Rais, kanuni kadhaa zimepitiwa na kubadilishwa na hayo yamesaidia sana afya ya tasnia yetu. Lakini kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais, tunaendelea na mchakato wa kupitia upya sera, sheria kadhaa za habari nchini, na nyingi zipo katika hatua nzuri katika kukamilisha mashauriano na wadau ili zifanyiwe marekebisho. Na Rais, umeshuhudia hapa, wote wanakiri tunawashirikisha vya kutosha na mambo yako sawa. Mheshimiwa Rais, hatua hizi ulizochukua si jambo dogo hata kidogo. Zilihitaji uzalendo mkubwa, ukomavu mkubwa wa kisiasa, lakini ujasiri mkubwa wa kiuongozi, kiasi kwamba huku kwenye tasnia ya habari sasa wameanza kukuita wewe ni simba jike. Kwa ujasiri wako wa kukabiliana na hali ya kuchukua hatua za kubadilisha tasnia ya habari nchini, Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, natambua kuwa katika uongozi na usimamizi kuna katiba, sheria, kanuni na taratibu mbalimbali za kufuata, lakini pia kuna busara. Ndio maana katika usimamizi wa tasnia ya habari nchini tuliamua kwa makusudi na kwa maelekezo yako kuwa katika kipindi hichi cha mpito, wakati tukipitia upya sera, sheria na kanuni mbalimbali, tutumie busara zaidi. Ndio maana tuko hapa. Lakini Mheshimiwa Rais, ningependa kuwakumbusha wanahabari kabla sijakukaribisha, matumizi ya busara tunayoyatumia hayamaanishi kuwa sheria zilizopo zimefutwa. Maneno magumu kidogo, lakini Rais, naomba niyaseme. Matumizi ya busara hayamaanishi kuwa sheria zilizopo zimefutwa au kusimamishwa. Hapana, tunatumia busara ili mambo yaende. Sheria hizi zipo na kwa sasa ni halali kwa sababu hazijabadilishwa. Maneno magumu kidogo. Hivyo ni busara kujiepusha na kujaribu kuchokonoa uvumilivu wa busara tunayoitumia. Twendeni salama. Na nataka niwaombe mbele ya mwajiri wangu, msinitie majaribuni. Nisaidieni tupite kipindi cha mpito salama. Vinginevyo tutakuja kulaumiana bila sababu. Sheria hizi hazijafutwa, zipo hata kama mnazipigia kelele. Tuko kwenye mchakato, lakini zipo. Mheshimiwa Rais, hapa ningependa kulisisitiza hili mbele yako. Tunatumia busara, ndio maana tunakwenda salama. Lakini busara hii vizuri nayo ikaheshimiwa, na nyie jitahidini, timizeni wajibu wenu. Mheshimiwa Rais, mapitio ya sheria ya huduma za habari, nataka nimalizie hapa. Kama ulivyoelekeza, yamelenga kuboresha na kuimarisha zaidi tasnia ya habari nchini. Tunapitia huku tukizingatia misingi mikuu ya sheria hii ambayo ililenga kuifanya tasnia ya habari kuwa taaluma inayojitegemea na kuheshimika, na hivyo pamoja na mambo mengine kama taaluma itasaidia katika kuboresha maslahi ya wanahabari na kwa maana ya ajira zao na mapato yao. Mheshimiwa Rais, msingi mwingine mkuu na wa muhimu kwenye sheria hii ni dhana nzima ya kuhakikisha sheria inajenga mfumo wa wanahabari kujisimamia wenyewe kwa mujibu wa taaluma kama ilivyo kwenye taaluma zingine, kama ilivyo kwa wanasheria na madaktari. Lakini sheria hii pia ililenga kuhakikisha kwamba kila mwanataaluma wa habari anawajibika kwa makosa yake mwenyewe badala ya chombo kizima cha habari kuwajibika kwa makosa ya mwanahabari mmoja ndani ya chombo hicho. Mheshimiwa Rais, msingi mwingine mkuu Na muhimu katika sheria hii ya huduma za habari ya mwaka 2016 ambayo sasa tunaipitia ni pamoja na umuhimu wa elimu kwa wanahabari ili kuongeza weledi katika kutimiza majukumu ya kijamii, nchi, bara letu kwa ujumla wake. Hivyo Mheshimiwa Rais, wakati tukifanya mapitio ya sheria hii na zingine za habari nchini, tutazingatia misingi ya sheria hizi na malengo yake makuu bila kuathiri umuhimu wa kuwa na namna bora zaidi ya kutekeleza misingi hii ukilinganisha na njia zilizopo kwenye sheria hii. Katika kufanya mapitio haya, Mheshimiwa Rais, tutahakikisha maoni yanazingatiwa ili kulinda masilahi mapana ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie. Nipende tena kukuhakikishia kuwa wizara ninayoiongoza itaendelea kuimarisha ushirikiano na vyombo vya habari na wadau wa habari hapa nchini na nje ya nchi, kusimamia maslahi ya wanahabari na kuifanya sekta hii kukua na kuwa na mchango mkubwa wa taifa.